Ni mjadala uliojengwa na hoja na tafakuri za wanataaluma ambao umegusa maeneo mbalimbali. Mjadala huu ulioandaliwa na Jumuiya ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA umekuja wakati ambao wanataaluma hao wakidai kuwa walikosa kwa muda nafasi hiyo.
Kwa hivyo lazima tukiri mijadala ilikufa. Kwa hivyo kazi mojawapo ya UDASA, na tutashiriki, ni kuibua mijadala katika chuo bila hofu. Ndiyo imekuwa hasa kiini cha mapambano ya binadamu.
Akifungua mjadala huo, mwenyekiti wa Jumuiya ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam John Mahugila amesema ni wakati wa kujadili na kutafakari kwa kina ili kuja na hoja zenye kujenga.
Leo tutasaidiana kujibu maswali mbalimbali ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza.
Nao wachokoza mada wakabainisha umuhimu wa mijadala katika maendeleo ya taifa pamoja na nafasi ya vijana.
Kwa hiyo mimi nafikia kwamba kwa kuchokoza mada nasema kwamba ni vijana, ni vijana, jipangeni, lakini kwa akili ya ndani ya nchi na ya nje ya nchi.
Kisha wachangiaji wakajikita katika hoja mbalimbali.
Kwa sababu nchi yoyote haiwezi kuendelea kama haina wananchi ambao ni critical thinkers.
Ni vizuri UDASA na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wasomi na taasisi nyingine mkaliongoza taifa kifikra, tuweze kutengeneza dira bora kama taifa, maono bora kama taifa yenye mwafaka wa pamoja ambao kila mmoja wetu atashiriki kutekeleza.
Kutoonekana sana kwenye mijadala haina maana kwamba wanataaluma wamekuwa irrelevant. Perhaps they have become too relevant. Ndio maana hatuwaoni kwenye mjadala. Maana yake kwa namna moja nyingine, kuja hapa Nkrumah ilikuwa ni kulilia nyikani. Sasa hivi wanataaluma wetu wanalilia jikoni.
Mpango wa miaka 5 ni sio dira. Dira inagusa nafsi yako, ndio dira. Kwa hiyo Azimio iliposema kumbe tumenyoa ya kutosha, tumedhalilishwa ya kutosha, tumekandamizwa ya kutosha, sasa basi tunataka mapinduzi, ile ndio dira.
Bila kuwa na mgombea huru, vyama vya siasa vitaendelea kunyanyasa wanasiasa.
Miongoni mwa masuala yanayopaswa kufanywa na vyuo vikuu nchini ni kuandaa mijadala ya masuala muhimu ya kitaifa na kimataifa pamoja na kutoa machapisho ya kisomi kuhamasisha maendeleo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.